Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Lile pira kwanza lile linaitwaje lile ambalo mmelipiga hapa?
Hii inaitwa dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole. Dansi ya Bakongole. Kwa hiyo sasa hivi tukiwa tunakuja watambue tu Tanzania kwamba tunakuja kwa ajili ya dansi ya Bakongole. Kwa hiyo tutakuwa na staili yetu fulani, na hata tukiwa tunakaa jukwaani tutakuwa tunacheza kikongo kongo. Tuna dansi ya Bakongole.
Yanga inavyocheza inaonekana kubadilika. Mwanzo ilikuwa inaitwa ni timu ambayo inakata upepo. Dakika 50, 55 hakuna jambo. Wewe umeitazamaje leo?
Tunapocheza na watu wabovu kuna muda na sisi inabidi tunaishi kama wao. Tunapocheza na timu nzuri na inayojitambua, tunacheza mchezo ule ambao wa kijuu zaidi. Kwa hiyo tukicheza na timu kama tulivyocheza na Azam. Azam ni timu ambayo iko juu, kwa hiyo tumecheza na sisi kijuu juu. Wenzetu tukichezaga na baadhi ya vitimu vibovu vibovu, huwa na sisi tunacheza kwenye mpira ule ule. Kwa hiyo same same.
Nikikupa nafasi ya kuwachagua wachezaji watatu bora kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa, unaweza ukamtaja nani na nani?
Huo utakuwa ni mtihani, na hata form 4 hawawezi kutoa mtihani wa namna hiyo, au form 6 au chuo kikuu hawawezi kutoa mitihani ya aina hiyo, kwa sababu huwezi kuniambia kwamba, kwa sababu utataja wachezaji alafu utajikuta unarudi tena, yani badala ya watatu mimi nitataja 100.
Maana wanazidi hata idadi ya timu nzima.
Yani wanazidi, kwa sababu kuna watu pale wako, kama kuna mtu alikuwa anaitwa zamani Constantine Kimanda, unafahamu? Hujawahi kumuona huyo? Anacheza kama anavyocheza Bangala huyo.
Ndio kopi yake.
Yaani ni kopi ya Bangala, ni mtu ambaye alikuwa anacheza mpira mzuri, ni Mkongo, alikuwa ametokea zake hapo Kongo, ndio maana anakuwa dance ya Bakongole. Tuna mtu kama Aridi ya Ucho, tuna Faisal Salum, tuna golikipa ndiye aliyepiga pasi nyingi kuliko ni kipa yoyote duniani. Amepiga pasi 283,500 320.
Pasi tu.
Pasi tu ndo alizoweza kuzipiga kwa saa. Kwa hiyo tuna kipa mzuri na anaweza kupiga pasi kuliko wachezaji namba 6 au namba 8 kwa timu pinzani.
Kwa hiyo ndio kipa ambaye pia anadaka mchele gizani. Punje za mchele.
Huko pia tunaweza tukawa bado tunamuonea, ni mtu ambaye alikuwa anatumika kwenye waliwahi kumpelekaga kipindi kile Mogadishu kwenye vita ili kupata kudaka zile risasi na nini. Yeye ndio alikuwa anatumika kama kumlinda kiongozi wa Somali Farhad, nani Falaididi Haididi, kitu kama hicho, Falaididi na Tarik Aziz kipindi hicho.
Mboto,
Lakini pia huyu Yannick Bangala babu yake ni mtu ambaye aliwahi kushiriki kipindi kile Mobutu Sese Seko anataka kuingia madarakani, alikuwa ametumia nguvu kidogo. Kwa hiyo baba yake alikuwa ameshiriki kwenye kusaidia hilo. Anaitwa Yannick Bangala Sese Seko Kukumbengo ya Zabanga.
Kama Yanga hii ingecheza na wale wa Nigeria, unafikiri mngepenya kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika?
Sisi hata tungecheza na Temeke Squad, lakini ishaitwa ligi ya mabingwa, bado tungejitoa tu, kwa sababu tulikuwa tumeona wenzetu upande wa pili walikuwa wana maneno mengi kuliko kanga. Wao walikuwa wanasema oh, tumewapeleka sisi kwenye kombe hilo, sisi sisi tumefanya, sasa tumejitoa, wacheze wao. Haya, wao walotupeleka wako wapi? Kwa hiyo tumeona tu kwamba ni heri tupambane wenyewe, tuingie tu wenyewe, tukashiriki wenyewe, kwa sababu kombe la klabu bingwa tunaliona hili hapa usoni mwetu lenyewe, kombe la klabu bingwa
Yaani nyinyi ndio mtakachukua
tutakaloweza kulichukua, na nafikiri fainali tutaingia sisi pamoja na timu kutoka South Africa, nafikiri ni Mamelodi, kitu kama hicho ya.
Mamelodi. Ukiwatazama Simba kwa namna ambavyo wamecheza kwenye misimu yao, kwenye mechi zao tatu ambazo zimepita, mkijilinganisha na nyinyi, madaraja yenu yapoje? Utofauti wake ni upi Mboto?
Tuna tofauti kubwa kwa sababu wenzetu sasa hivi ni Rose Muhando, yani wanatumia ile style ambayo walikuwa wanaitumiaga Rose Muhando.
Yaani bebe.
Ile ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bembeleze, ni bebe. Kwa sababu unaona hata mambo jinsi yanavyofanyika. Vijana juzi wa jeshi la polisi walikuwa wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini marefa wanakuja kutuharibia mipira. Turudi tu kwenye uhalisia, marefa wanatuharibia mipira. Hata leo pia kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanywa na marefa. Huyu Eli Sasi ni marefa wazuri, tuna marefa wazuri sana, lakini huwa wanajichetua tu. Yeah.
Cha kumalizia sasa kwa wanayanga ambao wanakusikiliza, lakini pia kwa wapinzani wenu kwenye msimu huu kuhusiana na bato ya kuwania ubingwa.
Sisi mpinzani wetu wewe unahisi ni nani?
Mimi simjui.
Sasa umejuaje kwamba sisi tuna mpinzani tena pasipo wewe kumjua?
Unatakiwa uniambie ili nimjue.
Sisi tukizungumzia dabi sasa hivi inabaki ya Yanga na Azam tu basi.
Kwa ya Simba hakuna tena.
Simba hivi ndio uweke ndio tuwe dabi na Simba kweli? Wewe una akili eh?
Kwani haiwezekani?
Haitowezekana na haitokei. Simba sasa hivi sio wapinzani wetu, bali ni watani wetu wa jadi, na watabaki kuwa watani wetu wa jadi na tutawaheshimu kwa sababu ni watani wa jadi, lakini kwenye swala la upinzani linabaki ya sisi na Polisi Tanzania kwa sababu ndio timu ambayo ya jeshi linalotulinda. Lakini pia tulijaribu kuzungumza nao tukawaambia kabisa, Polisi Tanzania, hangaikeni kuipata draw, msiwafunge hao, kwa sababu kuwafunga ni sawasawa na kuua wanyamapori wakati nyinyi sio TANAPA. Kwa jeshi la polisi walitusikiliza wakatuelewa, viongozi wa jeshi la polisi upande wa timu ile ya mpira wa miguu wakatuelewa, tukawaambia msitumie nguvu nyingi, chezeni tu kawaida.
Mboto una nguvu kubwa sana kwenye swala la hamasa kwa mashabiki wa Yanga. Lakini mbona unajua kutoa ahadi bwana, Yanga ikifungwa mimi nitafanya jambo fulani? Una hofu?
Siwezi kufanya upumbavu ambao naamini hautoweza kufanyika. Waliotoa ahadi wamefanya hivyo vitu. Mimi siwezi kutoa ahadi. Mimi ninachokisema, naisifia timu yangu, timu yangu inafanya vizuri na nitaipongeza ikifanya vizuri. Timu yangu imefanya vibaya, nitavumilia kama timu ambavyo ilivyo, lakini siwezi kukaa nikaanza kuongea ongea tu barabarani, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nafanya nini? Nitatembea uchi, sijui nitafanya nini? Hapana. Maneno nafikiri umeniuliza kwa sababu ya Mwijaku. Mwijaku mpira wa Tanzania yeye nahisi kama kweli ni mtu anayeufahamu mpira asiwekee hivyo vitu. Hivyo vitu waache wavifanye wenzetu huko Manchester United, sijui Liverpool, sijui nani. Lakini sisi mpira wetu unaweza kukuta Simba ikawa iko nzuri zaidi, lakini ikaja ikapasuka. Sawa? Yanga ikawa nzuri zaidi, ikaja ikapasuka. Kwa hiyo usiseme ukasema sijui mimi, yani usiseme ukamaliza. Mimi nitavua nguo, mimi sijui nitafanya nini, mimi nitafanya nini, alafu hivyo vitu havifanyiki. Sasa mwisho wa siku kuna maneno pia ameyazungumza kidini vile vile ni makosa. Inatakiwa Mwijaku aitwe na jeshi la polisi, aambiwe kabisa unahatarisha maisha yako wewe, kwa sababu alisema timu ikifungwa nipigwe mawe mpaka nife. Ile kauli ni ngumu sana. Mimi niliogopa. Sikuiogopa kwa sababu sijui nini, hapana, nilimfikiria kwanza Mungu wangu, nikatazama na wanadamu jinsi walivyo. Anaweza akatokea mtu ambaye ni mbaya wa Mwijaku. Sio shabiki wa Yanga, sio shabiki wa Simba, lakini mbaya wake tu, akaja akamfanya kitu kibaya, akija akimdhuru itaonekana tu mambo ya mpira hayo, mashabiki wa Simba wamemfanya au mashabiki wa Yanga wamemfanyia, kumbe maskini ya Mungu kuna mtu mbaya. Kwa hiyo tunatakiwa tuangalie wakati tunaongea pia tujue tu, tusherehekee tu kama mpira tunauzungumzia mpira, naisifia Yanga yangu basi, naiponda Simba. Simba wamefanya vizuri nitawapongeza, Simba wamefanya vibaya nitawakandia, lakini tuepuke pia, tufikirie vikomo vya maongezi yetu, tuonekane sisi ni watu wazima. Tukiyafanya hivyo na sisi tuna watoto. Mwijaku naamini ana watoto, watoto wake walimtazamaje aliposema kwamba mimi nitatembea uchi? Ukishasema natembea uchi alafu mwanao anakuja naye, watoto wetu wanashika hizi simu. Mimi nimeogopa kile kitu. Yaani tuache utani, tuache masuala ya mipira. Nimeogopa kama mzazi pia na kama Mwijaku brother, rafiki yangu, tunafahamiana. Kiukweli ile hali mimi niliogopa. Kama ananisikia na ananielewa, basi hii kauli asije akairudia, na sio yeye tu, mtu mwingine yoyote. Hata ile ya kupigwa mawe, kuiepuka tu. Atatokea mtu mbaya ambaye ni adui yako, atafanya hivi vitu. Yeah.
Asante sana.
Shukrani sana.
Kwa Yanga hii sasa.
Mataifa. Lakini wakikumbuka nafsi zinawasuta. Kwa sababu wanatamani kuambiwa kwamba tusogezewe mechi zetu mbele. Hii kitu kidogo Simba kama wanakutana na Yanga sasa hivi, Simba ndio watakao meza matapishi yao, ndio watakao kula ulimi wao, watakao meza filimbi kwa wakati huo.
Manake hawatoki.
Hawawezi kutoka. Simba sasa hivi hana timu nzuri. Hana timu nzuri kabisa kabisa kabisa. Yaani katika vitu ambavyo mashabiki wa Simba wenyewe wanakaa wanakwambia kabisa. Wewe inafikia hatua sasa hivi Simba wa kuweza kushangilia goli moja. Wakati walikuwa wakifanya wenzao, wao ndo wanalalamika kwamba wanapenda goli moja, sio kitu gani? Alafu matokeo yake wao wanashangilia juzi tena goli lenyewe lile la Family Matters. Dansi ya Bakongole.
Asante sana.
Mimi ni uhakika.
Toyozama.
Una lipi la kuzungumza?
Cha kwanza nimefurahi timu imefunga magoli mawili, imepiga pasi kama zote, pasi 1000, mimi nataka pasi 1000 goli moja ndio msemo wangu mimi hapa. Hao wenzetu sasa hivi hawana jipya kwa sababu msimu uliopita inawezekana ule Ugonjwa wa corona ule uliwasumbua sana, ndio mwaka huu wamepata shida sana. Yaani vipimo vya corona vile vimewasumbua, na mwaka huu hawana jipya. Tumeangalia mechi zao karibuni 2 3 mfululizo, wanapigwa magoli hapa sasa wasaitiana. Kwa hiyo hawana jipya. Shabiki wote wa Simba kwa moja turudiane, akubali.
Msimu huu makombe yote yanarejea Jangwani.
Yote yote yote. Kwa mpira huu, timu yote lete, hata tunacheza mara mbili. Yaani leo na kesho bila wasiwasi. Tunakichafua.
Haina noma kaka, mambo vipi?
Poa vipi?
Eh bwana, mzuka mwingi.
Mzuka mwingi sana.
Eh bwana,
Yanga inanipa raha, hata kula leo siendi kula.
bwana.
Enishe mpira uliopigwa pale toka imeanzishwa ligi ya Tanzania hujawahi kuchezwa hata siku hii.
Zile pila
Kitu mle wanasema biliani, lakini hawajawahi kucheza mpira kama uliochezwa leo. Toka wameanza wao biliani lao. Na umesikia? Mwambie huyo kazi zaka sijui zaka za kazi anifanya yeye, njooni muangalie magari. Tumeangalia gari lao lile pale na tumewakanda, wataleta ndege ya chini, wataleta ndege ya juu, wataleta na wajomba zao. Maana sisi walitia mkono wao. Walichokikuta leo Mungu hapendi. Wapelekee salamu. Makuna walikuja hapa Mishankupe, unakuta mijezi hiyo shule iwahusu maskini ya Mungu, wamekuja kuivalia kiboya, wameondoka na aibu.
Bwana mkubwa, habari zako?
Safi
Eh bwana, Yanga inazidi kuwapa raha.
sana mwaka huu wetu,
Unahisi ubingwa upo kwa namna ambavyo mnaenda?
sio nahisi nishakuwa bingwa bado kupewa kombe tu.
Simba anasema anaendelea kutetea kombe wanalo.
Nasemaje? Sio unahisi bado kupewa kombe tu. Mimi ndo bingwa mwaka huu.
Unawaambia nini wapinzani wenu ambao tayari mnagombania kwenye ubingwa?
Mimi sina mpinzani, mimi ndo mwenyewe mhusika mkuu.
Kwa hiyo wakupe tu.
Wanipe tu.
Bwana, mnaonekana mna furaha zaidi kuliko mashabiki wa timu yoyote. Unalipi la kuzungumza?
Jamani, ni kama hivyo walivyosema, tuna furaha zaidi ya timu yoyote na vile vile tuko kileleni kuliko timu yoyote. Ndivyo hivyo tulivyo na furaha kuliko timu yoyote.
Wanasema sasa hivi bwana ubingwa bado upo kwao, mnakimbia baskeli ya miti.
Hapana, ile ni OG. Kama GSM alivyo, atengezi vitu feki. Kila kitu ni original. Na umeona mechi ilivyopigwa pale. Na unaijua Azam. Azam iko vizuri, lakini mwisho wa siku umeona Mayele amecheza, umeona Aucho amecheza, nisemeje? Jesus umeona mambo yake. What's for?
Mchezaji wako pendwa leo ni nani?
Of course, goli la kwanza always linakuwa goli la kwanza. Mayele, big up. You doing the best thing. Lakini pia tunawapongeza wachezaji wote kwa ujumla. Tuko pamoja, Yanga ni yetu, mwisho wa siku Yanga ni yetu.
Okay.
Thank you.
Kaka, mambo vipi?
Poa, mambo vipi baba?
Eh bwana, Yanga mnashangilia sana, ushindi mwingi, mpira mwingi.
Mpira mwingi, wote mmeona uwanjani game inavyochezwa. Yanga iko vizuri kila mahala. Ni furaha tupu. Unajua unapokuja kuangalia mechi ya Yanga, unakuja kuangalia mpira starehe. Mimi huwa nasema mara nyingi, mechi ya Yanga ni mpira starehe. Mimi nilikuwa na ombi moja kutoka kwa TFF. TFF waniangalie binafsi. Mimi nataka kiingilio changu cha VIPB niwe naingia kwa 100,000. Hilo ni ombi katika mechi za Yanga. Niwe naingia kwa 100,000. Yaani
Kwamba hizi 20,000, 30,000.
hizo 20,000, 30,000, 10,000, mimi binafsi siutendee haki mpira wa Yanga. Nataka mechi za Yanga kama watalipitisha swala hili, niwe naingia kwa kiingilio cha 100,000, VIPB 100,000. Mimi binafsi napeleka pendekezo hili. Hakuna mpira mzuri mtamu kama mpira unaonyesha Yanga safari hii.
Okay, shukrani kaka.
Sikia kwanza. Sisi Simba tulimpiga Katerero, tukenda Kagera tukamchapa. Huyu hapo Geita akaja tukala. Sasa hivi wananchi tumejipanga, vitimu vyote mwangusha eti Mwijaku. Sasa si bora msajili mbuzi akafanya mee kuliko kumsajili Mwijaku. Kufa mimi ndo shetani wa Yanga. Yanga tuna watu, ukisikia Yanga tuna watu wanaweza kutoka hapa mpaka nani Rwanda na kurudi. Mimi ndo shetani mwenyewe. Yanga kuna watu. Sikia nikwambie kitu kingine. Nikwambie ni kitu kingine.
Kwa hiyo hao ni wa masteka ambao wamezaliwa kwa sababu ya Yanga Afrika. Hatukumtambua kabla, lakini sasa hivi anakuja dunia imemuumba, imembumba, unajua. Yaani Mungu kuna kipindi anakaa anatengeneza watu wa design fulani, yaani madada, mamama, wakaka, wachezaji. Mayele kwa sababu Yanga Afrika, yaani amebumbwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tunakushukuru umetuletea wachezaji ambao safari hii jamani. Kuna mshabiki yote Yanga anaibeza GSM.
Hakuna, tunashukuru sana jamani.
GSM kwa Yanga hii. Hatukudai.
Eh bwana, shukrani Makame.
Naam, poa poa, inakuwaje?
Mambo vipi? Eh bwana, Yanga msimu huu mnanenepa tu wanasema.
Tunanenepa na bado, na bado tunanenepa na bado. Hii mwanzo tu.
Mazoezi ya kutosha.
Ni mwanzo, lakini tuna mipango mingi. Hii ndio Yanga ambayo tuko tunaitafuta miaka yote. Tumeteseka sana kweli, tuliumba kiuchumi, lakini GSM ameleta heshima, heshima ambayo ni nzito kabisa Jangwani. Kwa sasa hivi tuna maombi mawili, mimi kama Akilimali Makame na maombi mawili kwa GSM. Ombi la kwanza ni makoti ambao kwamba tushaona baridi imeshatuzidi. Kileleni hakuna mtu wa kutusogelea. Afu kitu cha pili, ombi ambalo tunaliomba kwa kipindi hichi, tunaomba afanye mpango GSM tupate mechi ya kirafiki na Manchester United ya Uingereza.
Ronaldo, Manchester Bruno.
Man U. Hiyo Bruno Fernandes na huyo nani na huyo Cristiano Ronaldo. Umeona, kwa sababu Yanga hizi haina level ya kucheza Afrika. Tunacheza Afrika kwa sababu tumezaliwa Afrika. Tunacheza Afrika kwa sababu sisi tumezaliwa Tanzania. Ila nina uhakika Yanga tukucheza na Manchester United, iwe Uingereza iwe kwa Mkapa, Yanga hii ya Bangala au Chondani atoki.
Bwana Manchester
Hatoki Mkapa, Manchester United mashetani wekundu. Yaani Bangala uko ndani, Aucho ndani, Juma Shabani ndani, Manchester hatoki. Tutashukuru sana mashabiki wa Yanga, GSM atakuwa ametutendea haki. Kama akienda kuwaomba Manchester tupigane nao mechi hiyo Uingereza au hapa, kwa sababu Yanga hii hapa tuna kila kitu. Angalia leo. Alafu kitu kingine cha tatu, Simba tumetuma barua zaidi ya 4. Tulituma barua zaidi ya 4. Tulicheza na Kagera tukafunga goli 1. Mijadala ikawa Simba Yanga na kata moto kipindi cha pili. Tukaomba barua. Tukatuma barua tunaomba mechi, haijajibiwa. Ya pili, Simba walivyoenda kuwafunga Jwaneng Galaxy kule Botswana, Manara akashauri timu iandike barua tuwapongeze watani, kiingilio wachukue wao, kwa sababu sasa hivi wana shida ya maisha. Tiketi zenyewe wameungaunga kwamba tucheze mechi ya kirafiki. Simba wamechomoa. Kwa hiyo sisi hatuna mpango nao, na wao Simba wameshajua kama Yanga sio level yao. Kilichobaki ni utani. Na wafanye mpango, watafute uwanja mapema kabla hii mechi hatujacheza, kwa sababu tutakuja kuwadhalilisha kwa Mkapa. Nilikuwa nasema kuna goli 9, kuna goli 8, hapa zipo Kwa hiyo ndio hivyo.
sana.
Alafu kitu kingine, Simba anakula 9, Simba hii. Simba wanakwambia wao imetolewa meno imebaki kama bata sasa hivi. Sasa sisi tushinda kumpiga 9 bata.
Simba anatembea
Kati ya Azam na sisi ni wananchi. Akuchonga hana mdomo yule, tumempiga goli ngapi? Goli 2.
Tunawaheshimu.
Naombi hapo kwamba ombi langu lingine, viongozi wa Yanga naomba waandike barua. Waandike barua kwamba tuongezewe kipindi kimoja au viwili, kwa sababu dakika 90 hazitoshi. Sisi mashabiki hatuliziki. Hata wachezaji leo umeona wamesikitika sana mpira ulivyoisha, kwa sababu wewe mpira unacheza pasi zinapigwa nyingi afu mpira unakwenda kuisha. Unaishaje? Tunaomba kuna mjadala ulikuwa unasema hivi Yanga anakata moto kipindi cha pili. Yanga anakata moto. Haya, leo kuna majibu. Wakati tunaangalia mpira nilimuuliza Sekeli, kwa nini leo tumeshinda goli 2 kipindi cha kwanza 1, kipindi cha pili 1? Akasema haya ni majibu. Majibu ya ule mjadala kwamba Yanga anakata moto kipindi cha pili. Sasa tuwaulize, je, wale walikuwa wanasema Yanga inakata moto, bado Yanga inakata moto kwa mechi ya leo? Lakini kwa sisi ambao tunajua mpira, tunaomba kipindi cha tatu na cha 4 viingilio vingepandishwa, kwa sababu Yanga hii sio kwa kuangalia kwa 5,000.
Bwana umetisha.
Mambo vipi? Poa, mambo vipi babu?
Bwana, mzuka ni mkubwa wa wananchi.
Bwana, sio mchezo. Mzuka sio mchezo shehe wangu. Kutoka na naamini wewe mwenyewe ushawahi kukutana mimi na wewe ukanioje kwamba Yanga anataka mpira kama huu. Huu ndio mpira.
Yanga hii
Na hili sio pia biliani. Hili biliani iliyokamilika lina minyama kibao, yani nyama ndo nyingi kuliko hata mchele. Yani viungo ndo vimejaa.
Labda mashabiki walikuwa wanasema Yanga haiwezi kubeba ubingwa na timu yao mliona juzi ilivyocheza na Polisi. Kwa namna ambavyo mnacheza, tutegemee mnaweza mkazuia tena kwa msimu huu?
Kwa Yanga hii? Kwa Yanga hii? Mimi sijaona tena timu ya kuzuia Yanga. Sijaona timu ya kuzuia Yanga.
Lakini mabingwa wa Simba wanasema bado wanalo kombe lao.
Labda bingwa kujiuzuru Mo. Make Mo na Simba, Yanga hii lazima atangaze kujiuzuru. Mo mimi nakwambia akiona Yanga hii lazima atangaze kujiuzuru. Ila mimi niko naomba bodi ya ligi na wasimamizi wa uwanja, kama kuna uwezekano mechi za Yanga, kama kuna uwezekano ombi langu, lakini wao kidogo ukiingilia kidogo kizidi, maana sababu yana kiburiani kama hii. Yaani kidogo kiingilio kidogo, wake kidogo Yanga kiingilio ukienda ukija kuangalia burudani kama hiyo, kweli 20,000 yangu 10,000 yangu niliotoa burudani.